Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha Donna Oketch amefanya interview na amefunguka vitu vingi sana.
Yeah.
So tutakuletea baadhi tu ambavyo au vitu vyote lakini kwa ufupi. Au sio?
In short.
Yeah, in short, yani tunaenda kufanya kama vile summary ya kile kitu ambacho amekiongea.
Okay.
Kwanza ameanza kwa kuulizwa kuhusiana na white party yake ambayo tunafahamu kabisa kwamba ilikuwa ni bomba, na tuweze kukuletea hapa story jinsi ambavyo ilikuwa video na nini na vitu kama vile, au sio?
Yeah, ilivyokuwa. Yeah, of course. Kweli.
Na nahisi watu walienjoy.
Yeah, of course.
Sasa ameweza kuulizwa kuhusiana na hilo swali, mafanikio na kwa nini kuna baadhi ya watu hawakufika, kina Vero Sidika, kina Rick Omondi hawakufika na nini na vitu kama vile.
Hawakufika. Kina Rick Omondi. Okay. Yeah.
So akasema kwamba hawakufika lakini walimtumia nini?
Walimtumia pongezi za wengine kusema kwamba nimebanana, ila nakupongeza sana.
Ujumbe. Ya, unajua kila mmoja ana ratiba yake.
Kabisa.
Huwezi kunilazimisha tu nije kwenye nani wakati na ratiba zangu.
Na yeye ana ratiba zake, na yeye anaingiza pesa wakati huo.
Unaona? Kwa hiyo kila hawakufika kwa sababu walikuwa na ratiba zao binafsi, lakini walimtumia pongezi kwamba ilikuwa ni fresh, ilikuwa ni hatari sana.
Yeah.
Ameweza kuulizwa kwamba lengo la kufanya ile white party ni nini, akasema kwa sababu haijawahi kufanyika, so alihitaji aifanye na watu wa enjoy kwa sababu ilikuwa haijawahi kufanyika.
Ilikuwa ni nini? Nchini Kenya. Okay.
So siku nyingine tena itakapokuja atakuja tena na kitu kipya na kitu kipya na kitu.
Na kitu kingine kabisa.
Ndo kitu ambacho tunahitaji katika industry, ubunifu.
Kabisa. Yeah.
Angalia kitu ambacho hakipo sehemu, kilete.
Hakipo, hakijawahi kufanyika mara ya kwanza. Yaani hamna mtu yote ambaye kukifanya. Basi anasema
Maana sasa hivi mtu yeyote akitokea akafanya hata black party, wamemwiga Tanasha.
wanasema ya naye kafanya kitu ambacho Tanasha kufanya, ilikuwa ni white party, yeye akafanya black party.
Yeah. Yeah.
Kwa maana yake uwe mbunifu. Kwamba anasema kwamba alitaka kufanya nini sijui ile party inaitwa 19 party, zile party za zamani walivyokuwa wanavaa watu zile style, mara manguo, yani style kama unaona kama ushamba ilivyokuwa ya Harmonize zile party, ushamba party, yani jinsi alivyokuwa amevaa, naye alitaka kufanya party nguo za wale wa zamani, mara unavaa viatu vile vya Lizon, unavaa manguo fulani hivi, anataka kufanya party, akamwambia manager akamwambia mnafanya white party.
Ah. Okay. Okay. Kufanya white party.
Sio kivaa zile za kizamani, sio poa.
So inaonekana kwa kweli iliua sana, na anasema kwamba faida alipata.
Ya kabisa.
Alipata ya kutosha, ndio maana hata alikuwa anasema kwamba ai jamani, energy ilikuwa ya kutosha, sijui nini, na mafanikio tumepata. Na mafanikio tumepata.
Tumepata kabisa.
Tanasha Donna Oketch anasema bwana, baba wa mtoto. Hii ndio main point bwana.
Ya kabisa.
Tuzunguke kwetu, lakini watu wanataka kusikia amesemaje kuhusiana na Diamond.
Watu wanataka kujua amesema nini kuhusu na mtoto wake.
Ya, Wakenya jamani, mimi naambia Wakenya mtakuja muumbuke,
Ndugu zetu wanaosema kwamba siku zote tunawaambia kwamba je,
mashabiki wa Tanasha wa Kenya mtakuja muumbuke, kwa sababu Tanasha anaona kabisa anaanza kuwakataa.
moja moja
Kwa sababu unajua wale mashabiki wa Kenya wanasema kwamba Tanasha bwana anamlea mtoto peke yake.
peke yake.
Nakumbuka hata siku ile Diamond ameenda ku comment kwa NJ.
Kaya lawama, unajua anakula nini mtoto?
Una comment tu, una comment, unajua amekula nini?
Unajua mtoto anavaa nini?
Amevaa nini? Unajua zile.
Unakuja comment tu, si mara ni nini, unaweka maemoji yako hayo. Je, mtoto unajua anaishije? Watu walikuwa ni wengi sana.
Lakini jamani, acheni.
Tukawaambia sisi, lakini tusiingilie familia za watu.
Acheni.
Kwa sababu sisi wenyewe tunakuwa na mipaka, ni watangazaji lakini tunakuwa na mipaka. Sema ukiingia ndani kwa nini Diamond yuko hivi na mamake?
Yeah.
Kwa nini yuko hivi na Koshamte? Kwa nini inakuwa unaingilia mipaka ya familia yake?
Nakubali.
Kwa hiyo sasa watu ambao ndugu zetu wa Kenya wanakuwa wanaingilia na nilimo familia ya Tanasha na familia ya Mama Dangote, kwamba Diamond na Tanasha, Diamond atoe huduma na hawaelewani.
Yeah. Yeah. Hawaelewani. Kumbe bwana Tanasha anasema anatoa matumizi bwana.
Ya anatoa matumizi kwa mtoto.
Na anasema kwamba namshukuru kwa hilo. Anajitahidi sana.
Anatoa matumizi kwa ajili ya mtoto wake. Matumizi, nimesikia matumizi ya shule sijui.
Nahisi ni maandalizi kwamba mtoto bwana akishafikia hata ile swala zima la nani, pesa ipo.
Okay. Pia kwamba anataka kwenda kushule sasa. Okay, anaenda moja kwa moja bila wasiwasi.
Kwa hiyo Tanasha inavyoonekana ni kwamba yeye pamoja na Diamond mambo ni yente yente.
Kabisa. Kumbe uelewano upo. Kwa hiyo ndio maana Diamond siku ile aliwahi kusema kwamba anashukuru sana sasa hivi kidogo mimi na wazazi wenzangu tuko sawa wote. Kwa maana yake akina Hamisa, Tanasha mwenyewe pamoja na Zari the Boss Lady kwa wapo sawa.
Yeah.
Lakini watu wakawa wanahisi kama vile Tanasha hayuko sawa na nani?
Hivyo sawa na Diamond.
Na Diamond, lakini mwenyewe kazipitisha sasa hivi kwamba
Sasa unajua wale wote ni watu ambao hawataki mashofu.
kabisa sio Diamond atangaze.
Sijui amepewa 10,000.
Kwa tushaye kusema siku moja
Diamond naye ameshakuwa superstar, hataki show off. Alikuwa nazo zamani.
hataki mambo ya zamani kuonyesha nini alikuwa anaweza, lakini mambo ya kawaida sana.
Unaona? Lakini sasa hivi anajua kiki za familia sio kiki.
Kiki za familia sio kiki. Kwa maana yake tushaye kusema siku moja kwamba Diamond yule bana huwa ashaye kusema kwamba anajitahidi sana hata siku moja akiwa sio msanii watoto wake waishi mazingira mazuri.
Ya waishi maisha mazuri.
Tukasema kwamba hivi huenda hata kila mtoto ana akaunti yake ya benki, kwamba Diamond huwa anaweka kiasi cha pesa.
Yeah.
Mimi naamini hata ile pesa ya NJ huwa anaiweka kwenye akaunti moja kwa moja, kwamba hapa ni akaunti ya mtoto, sio hela inaletwa fungu na kutoka kwa Tanasha.
Kaunti mtoto.
Anaweza kufanya matumizi mengine.
Lakini hatujui.
Hatujui, lakini mimi naamini pesa ikiwa ndani ni vyepesi kuitumia kuliko ikiwa benki.
Unabashiri. Kwenye akaunti.
Kwamba baba mtu anasema bana, hii mtoto inakuwa kwenye fixed account, baada ya miaka kadhaa ataenda kuchukua.
Hapo nahisi hata kama siku hayupo duniani, wale watoto manake hamna kila mtu kuingilia cha mwenzake.
Yeah. Kwanza kuingilia cha mwenzake, kulia kwenye angie kwenye mali zilizopo ambazo ni za baba, ambao tunajua kwamba hizi pesa kila mtu anakaa na akaunti yake, kwamba wewe hapa na milioni 20.
Labda sasa mavitu ambayo yapo tayari. Ya, lakini pesa. Tiffah anakuta na milioni 30, NJ ana milioni 40, labda Dela na milioni 90.
Unakuta pesa inalingana na umri. Yaani umri wako ndio unakuwa na hela nyingi. Kwa sababu ulianza utakuwa na kiasi kikubwa.
Okay.
Nimeanza kuwekeza hela, kwa hiyo unakuta ka Tiffah milioni 20, Nillan milioni 10, yule mwingine 5 ya.
Anazali alivyo na akili. Tayari yani hiyo ipo. Eti Zari alivyo.
Alafu yani kawaida kabisa yani.
Zari unajua yani Zari ambaye anajua hela.
Yuko moto. Ni hatari sana. Yuko makini sana kwenye swala la pesa.
Yaani kuhakikisha kwamba kesho na kesho kutwa wana kitu. Yaani unajua Zari yeye angalie leo.
Watoto wake
Kwa hawezi kusema bwana wewe unamtumia tu, unatumia tu anakula.
anaangalia kesho.
Anajiuliza kesho hawa watoto watakuja na ndugu zao na nini, babao ataweza kuwagawanisha hizi mali? Hapana, ngoja hebu kila mmoja awe anaweka kwenye akaunti yake. Weka kwenye, tufungue akaunti za watoto.
Za watoto. Na ni vizuri sana kwa mzazi ambaye kidogo unakuwa na mzunguko mzuri wa biashara nini, una kitu unachokifanya kinakuingizia pesa. Fungua akaunti za watoto wako.
Nakubali.
Unajua zile akaunti unakuwa unaweka hela, hata unapofikia hatua mtoto amekua anataka kwenda shule, unakuwa unachukua, umebanana wakati huo sana una pesa, unachukua kwenye akaunti yake, kwa sababu hii akaunti ni kwa ajili ya mtoto ili ya ada ya shule. Unakuwa unachukua kwenye akaunti yako na unaenda kulipia, hamna tatizo kabisa. Umeona shule yote unayotaka kwenda mtoto anasoma. Lakini sasa sisi hapo Bongo, mzazi unakuwa unamiliki hela zote, mtoto hana hata mia mbovu yani. Alafu kila kitu yani mtoto hutaki kummilikisha chochote.
Kama mzazi wewe ndio mwenyewe mwenye hela.
Unafikia tu mwanzo wa mwaka ile Januari ile mtoto anataka kwenda shule, afu hela na wewe mambo yameyumba. So unajua mambo aga hayaaminiki, hayatabiriki.
Nakubali.
Mambo yanabadilika sana. Kwa wale ndugu zangu wale wa Kenya waliokuwa wanasema Diamond atoe huduma kwa mtoto, Diamond amemtelekeza mtoto, unajifanya uko busy.
Nakubali.
Kumbe ukweli wa mambo ni kwamba Tanasha anachukua kipunga kutoka kwa mwanaume.
Hey, burudani kabisa.
Maanake wanaongea vizuri sasa hivi. Yaani wanaongea vipi mtoto?
Sasa utatumiaje hela bila kuongea naye?
Kwa maanake umemwacha mtoto peke yako, unasikia uko Nigeria, vipi mtoto yupo na nani?
Anatoa maelezo ya kutosha.
Anasema yupo na Jocelyn na si Jocelyn, yupo pale si nini nini, unarudi lini? Kwa hiyo maanake lazima huyu mtoto mwisho atamzia mtoto mdada wa kazi, huyu unakaa mbali. Sasa mimi nafanyaje mwenyewe, si unajua kwa punguza basi hasira.
Baba NJ, you know,
Calm down, eh? Lakini kidogo lazima atikiswe. Kwa sababu kama fungu anatia pale fungu la mtoto, lakini mzazi naye anapita nalo kidogo kidogo, lazima upige mabiti. Kama Diamond labda unatuma hata milioni 1. Uzi milioni 1 ni je ya nini hiyo pesa? Kwa sababu amesema kuna hela ambayo anatumiwa ya mtoto, ya shule. Kwa maana kuna hela ile ya nguo, si nini nini. Kwa hiyo za nguo unakuta kama milioni 1.
Yeah. Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.